Umekwenda mjini kumfuata Shafii, ukaja naye hapa na ukamwingiza katika hii ndoa. Mimi naelewa. Na leo baada ya kuoana, alafu unataka ndoa yao pia ivunjike. Wewe kweli ni mtu wa aina gani wewe Semeni? Kweli ni mtu mzuri wewe? Hicho kitendo unachokifanya kitakuja kukugharimu Semeni. Sitaki kitokee jambo kama hilo tena, unikome kabisa. Babu wewe.
Yes bwana, mambo vipi ama uhali gani? Na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie kama wewe ni miongoni mwa watu ambao bado hawajasubscribe, utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Nenda bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo, maana yake ndio utakuwa mwanafamilia, umejiunga moja kwa moja kwa unapata habari zetu zote ambazo tutakuwa tumeziposti kila siku ama kila kukicha kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mazungumzo ama mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema kwamba unatamani uwasikilize ama uwatazame kuhusiana na mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Mimi siwezi nikakuwekea mtu wa kawaida, tunakuwekea yule mtu ambaye naamini unahitaji umuone. Na kuanzia 2024 nimeanza utaratibu wa kuzungumza na wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini muda huu nazungumza na moja kati ya washiriki ambao wanapatikana kuna tamthilia ya Samahani Asante. Moja kati ya tamthilia ambazo kama sijasema inafanya vizuri na stahiki niadhibiwe, kama sio niadhibiwe. Inapatikana kunako YouTube channel ya Kitale Musa. Mkude, Kitale Mkude, Mkude Simba.
Mkude Simba.
Mkude Simba. Nenda kaangalie YouTube channel ya Mkude Simba. Kuna tamthilia ambayo inaitwa Samahani Asante. Kuna washiriki wengi. Nimeshaanza utaratibu wa kuweza kumtafuta mmoja badala wa mwingine kuweza kuzungumza naye, lakini muda huu nazungumza na miongoni mwa wale wadada wachawi washirikina, wadada ambao wamehakikisha kwamba Aisha hawezi kupata furaha alipokuwa kijijini pale. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo yeye ameshiriki na jina lake hasa anaitwa nani. Mdada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Sawa, kwenye tamthilia umeshiriki kama Zai, kama Semeni, ya kama Semeni, ulikuwa ni miongoni mwa wadada watatu washirikina.
Semeni.
Na mengi ambayo nitamani nikuulize. Kwanza naomba nianze, jina halisi ambalo umetumia kwenye tamthilia ndio jina lako ama kuna jina ambalo ulipewa na wazazi lakini mule ukasema kwamba hili likae pembeni? Wacha nianze na hili.
Semeni mimi ni jina langu halisi ambalo nilipewa na wazazi wangu mara baada tu ya mamangu kujifungua. Yes.
Sawa. Kwa mara ya kwanza Kitale nakwambia kwamba unakwenda kushiriki kama mdada mshirikina. Kipi ambacho kilikuingia kichwani? Ulisema nitaweza kweli?
Sikujisikia vibaya na wala sikusema kama nitaweza, kwa sababu naamini msanii huwa hachagui kazi na siku zote mkulima hachagui jembe. Kwa hiyo sisi wasanii ni kama wanajeshi, muda wowote unapopangiwa kufanya hiki unatakiwa ufanye, haijalishi unaweza ama huwezi. Kwa hiyo kutokana na mwalimu wetu, director wetu Musa Kitale ametuelekeza na tumefanikisha.
Kitale kwako ni mtu wa design gani?
Kitale naweza kusema sijui hata nisemeje, ila ni bosi wangu. Yes.
Naweza nikasema bila ya Kitale Semeni asingekuwa huyu ambaye tunamwona muda huu.
Yeah, nisingekuwa Semeni alioshiriki Samahani Asante bila yeye. Yes, kwa sababu yeye ndo alionipatia nafasi ya kushiriki Samahani Asante. Naamini kuna watu wengi sana ambao walitamani kushiriki Samahani Asante, lakini kwa nini mimi? Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana kwangu, yani ni bosi wangu na ni zaidi ya bosi wangu.
Kifupi sana, Kitale ulijua naye vipi? Kwa mara ya kwanza unakutana na Kitale, mnaanza kufanya naye kazi, ama hadi anakukubali kusema kwamba Semeni utakuwa ni msanii wangu?
Kitale kwa mara ya kwanza nimekutana naye kwenye kazi inaitwa Kinyamkela. Ya, na aloniunganisha na Kitale ni Kobelo cha Pombe. Yes. Kwa hiyo baada ya kumaliza Kinyamkela akawa ameandaa kazi na akanipigia simu kwamba tunatakiwa kuingia kambi Morogoro. Basi ndio hivyo, na nilishukuru, nilisema asante kwa kupata ile nafasi. Yes.
Umemtaja Kobelo hapo, mmoja kati ya washiriki ambao walifanya vizuri sana kwenye Binadamu kama sikosei. Hivi yupo?
Yupo.
Kwenye Samahani Asante utarajie kumuona?
Yes.
Unaona wapi?
Yupo, endelea kuangalia Samahani Asante.
Tunaonaga zile behind the scene ambazo wanazipostigi Kitale, mzee kama kwenye Instagram zao, lakini mwenyewe hatujawahi kumuona.
Kobelo cha Pombe yupo. Kwa hiyo nachowasihi watazamaji waendelee kufuatilia Samahani Asante, watamuona Kobelo cha Pombe yupo. Yes.
Sawa. Mbali na Kitale kuna mtu ambaye ulishawahi kufanya naye kazi?
Yeah, nilishafanya kazi na Chinga Media ambayo inaitwa Wrong House.
Nimeshafanya kazi na Busati TV inaitwa House Girl. Nimeshafanya kazi na sasa hivi nashiriki na Baba Asma, tamthilia yake inaitwa Dunia.
Hadi kwenye Busati upo? Kwenye nini umesema ni House Girl?
House Girl, yes. House Girl.
Sehemu gani?
House Girl mimi nimeshiriki kama bosi wake na Kai.
Bosi na Kai.
Bosi wake Kai.
Inakaa ni episode ya 3?
Ni msimu wa pili.
Watatu. Wa pili.
Msimu wa pili, yes. Wa pili, no. Wa pili, yes.
Wa pili.
Yeah.
Kai baada ya kuwa amesimamishwa kazi maseke yake, wewe ndio ulikuwa bosi wake. Mbona sijakuona msimu wa pili?
Mimi ndio bosi wake Kai, mpaka Kai anakuja kumuoa Zuu. Mimi ndio nilikuwa namsumbua sana. Na ndoa yake mimi ndio nimeisimamia. Gari lilotumika kumuolea Zuu ni gari langu.
We.
Yes.
Sawa, hebu turudi kwenye Samahani Asante, moja kati ya tamthilia ambayo mimi imenifanya nikutafute. Nataka nifahamu vile ambavyo umeshiriki kwenye ile tamthilia, unapata maumivu kiasi gani, ama tuseme changamoto zipoje? Kuanzia mtaani, watu ambao wanakutafuta kuja DM, kuja wapi, watu wanakusemaje kwa mazuri ama kwa mabaya?
Kiukweli watu hawawezi kunisema kwa mazuri. Kwa tunachomfanyia Aisha, hakuna zuri hata moja, ni mabaya tu, tunasemwa, tuna roho mbaya, kwa nini wachawi, wadada wazuri. Lakini binafsi mimi sijapokea komenti zao vibaya. Nimepokea vizuri kwa sababu naamini kile tulichokifanya kimewafikia. Yes.
Lakini wewe unachukulia kawaida tu ni kazi.
Yeah, mimi nachukulia ni kazi, nipo kazini, kwa hiyo nawaambia watazamaji wangu, ule uchawi naofanya tu kwenye tamthilia jamani, mimi sio mchawi. Wala sijawahi kumwangia mtu na sina hata chembe ya uchawi.
Wanakuambia kwamba ni mchawi?
Yeah, sana. Sio kidogo.
Watu hawajui kama ni kazi.
Kuna mwingine hajui kama ni kazi. Yaani mwingine anajua vile tunavyofanya ni uhalisia, ndo maisha yetu. Yes.
Nani ambaye huwa anawaambiaga ile mambo yote ya kichawi yale? Funga fundo la nguo, yani tukiachana na ile sanaa, kuna mtu ambaye akatengeneza ile story. Ni Kitale mwenyewe, yani story kaitengeneza, utafanya hivi, utafanya hivi.
Kitale ni mwandishi wa story na ni producer wetu. Yes.
Ana kichwa yule jamaa.
Yule kichwa, yani kichwa chake yule sijui nikifananishe na nani, kwa sababu tukichukulia binadamu, tukichukulia maneno ya kuambiwa, bado tumekuja kinyamkela, lakini sasa funga kazi ni samahani asante. Yes.
Maana sidhani kama kuna story inazidi Samahani Asante kwa kweli kwa muda huu.
Kwa muda huu kwanza niseme tu kwamba sisi tumechukua nafasi ya kwanza katika watazamaji bora, yani katika watu ambao tunaangaliwa YouTube mwezi huu uliopita tumechukua nafasi ya kwanza Samahani Asante. Yes.
Hilo mimi nalikubali. Kwanza mimi ni shabiki wenu nambari 1.
Asante,
Japo kuna watu huwa wananikera. Tuongee tu ukweli. Kuna watu hasa nyinyi wadada watatu, wewe, Yasunta na Zai.
tunakukera kwa kipi sasa?
Mnamwandama sana Aisha. Alafu mipango yenu mingi huwa haifanikiwi. Mimi bwana nikimwonaga mzee kama huwa na enjoy, naona huyu ndo Sterling.
Mipango yetu siwezi kusema ifanikiwe, kwa sababu kama ukisema ifanikiwe ina maana tumemwezaje Aisha? Ina maana tumeshafanikiwa. Tumeshamuua, tumeua kiumbe cha Aisha. Maanake tayari tushafanikiwa. Bado kuna vitu vingi hapo katikati, tamthilia inaendelea, bado tumefanikiwa. Yaani mzee kama tushamuweza, sema basi mbishi.
Swali la msingi watu wanajiuliza, Aisha amewakosea nini? Mbona mnamwandama sana?
Siwezi kuwazungumzia wenzangu, ila mimi binafsi kuna vitu vingi sana ambavyo Aisha amenikosea mpaka kufikia kumwandama kiasi kile. Kwa hiyo kwa sasa hivi sitavitaja, ila napenda tu watazamaji waendelee kufuatilia Samahani Asante. Ikifika hapo katikati kuna vitu wataona kwa nini mimi namwandama Aisha.
Kuna kauli umesema hapo kama mmemweza. Unathubutu kusema mzee kama mmemweza?
Mzee Kama tumemweza, sema ni mbishi.
Mmemweza kwenye nini?
So tunaendelea kuangalia Samahani Asante, tutaona. Mtaona tu huko mbele.
Kama sikosei sasa hivi ni 23, 24, 25.
Na 24.
24. Wapi ambapo mmemweza? Kwa sababu kila sehemu ambapo nyinyi mnaweka mitego yenu, yeye anapangua. Mmeenda nyumbani si kuchukua nini, mkiingia hivi kageuka mbele, si mara mwisho mkutana naye njiani pale kama sikosei. Njiani pale tena akakukomesha masuala kumfuatilia mjukuu wangu kama sikosei. Wapi mmemweza mzee kama?
Kitu cha kwanza ambacho tumemweza mzee Kama ni kuua kiumbe cha mjukuu wake, ambapo yeye alikuwa anamlinda sana. Hicho tumekifanikisha, bado na kuna vingine, tamthilia bado ndefu sana, ndo sehemu ya 24, yani bado sana. Kuna vitu vingi hapo katikati.
Pale mmemweza au sio ilikuwaje? Maana kama alihama mji hivi aliondoka alisusa.
Hiyo kuhama ni yeye na familia yake huko, sio sisi.
Lakini nyinyi mmemweza.
Kwetu sisi tumeweza kwa sababu tulilolitaka kwa Aisha tulishalikamilisha. Yes.
Kama nikikwambia muelezee kama ni mtu design gani na vile ambavyo anayofanyia ile ugumu wake, unamtazama vipi?
Kumuelezea mtu ni ngumu. Kumuelezea mtu ni ngumu sana. Ila ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kwanza amani, ya hapendi vurugu, lakini pia ni mtu ambao anapenda familia yake imsikilize, lakini amekutana na familia vichwa maji. Yes.
Gumlasenga still mtaendelea kumwamini kama ni kiongozi wenu?
Gumlasenga bado si ni kiongozi wetu na ni bosi wetu kwenye hii tamthilia.
Mbona mambo yake hatimii?
Mambo yake hatuwezi kusema hayatimii. Yaani ukisema hayatimii mimi nakuwa sikuelewi, kwa sababu kama hayatimii mbona tumeshaua kiumbe cha Aisha na bado tumefanikisha lengo la Aisha na Shafi kuoana. Ambapo baba mtu alikuwa hataki ifungwe ndoa siku ya Ijumaa. Lakini sisi tumeforce mpaka imewezekana. Kwa hiyo pia hicho nacho tumemweza.
Na mambo mangapi mmeyapanga nyinyi na Gumlasenga alafu mpaka useme hilo limefanikiwa mpaka mseme mnamweza mpo naye sawa sawa?
Tumepanga vitu vingi sana. Kuna vitu havikukamilika, lakini kuna vitu kuna vitu ni vichache kwa sababu kuna vingi hapo mbele.
Visivyokamilika ni vingi.
Ndio maana nakwambia tamthilia sasa hivi ni sehemu ya 24 imepanda jana kama sikosei. Kwa hiyo bado ni tamthilia ndefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo katikati mtaviona.
Na kwa nini kila kitu akiambiwa tu unasema hilo limekwisha, hilo limekwisha, afu uwezo hana? Hilo jambo dogo sana hilo. Ah, yule mzee anachanganyaga.
Gumlasenga kwanza ni mtu ambaye anajiamini kupita maelezo.
Wakati uwezo hana.
Yaani yeye ni mtu ambaye anajiamini kupita maelezo. Kwanza hakubali kushindwa. Yaani hicho kitu yeye hana. Yes. Kwa hiyo na sisi tunamwamini kwa sababu vile yeye anajiamini na sisi tunamwamini hivyo hivyo. Yes.
Ndio maana mmemtanguliza mbele kwamba ni kiongozi wenu wakati uwezo hana.
Yes.
Mi sidhani kama na cha ziada ambacho cha kuzungumza. Kuna kitu ambacho sijakuuliza ungetamani uongee?
Ni mimi ningependa tu watazamaji kama wangependa kuwa na maswali yoyote juu yangu, wanatamani kunijua vizuri, historia yangu, maisha yangu binafsi, ningependa waulize, niko tayari kuwajibu. Maana hii ni nafasi yangu, sidhani kama nitaipata tena.
Sawa, basi tufanye mimi ndo kwa niaba sasa ya hao watazamaji, maisha yako binafsi. Ni Semeni ni mwanamke design gani? Semeni ni mama, Semeni ni mdada, kwa maana ameolewa, hicho waambie watu wapate kukifahamu.
Semeni ni mama. Semeni ni mama wa watoto wawili, na mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Ya wa kiume sasa hivi darasa 6, mdogo la kwanza. Lakini pia mimi ni single mother.
Single mother.
Yes.
Kwa maana unalea mwenyewe watoto.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Maana kufikia hatua mtoto darasa la 6 amelea mwenyewe au babake ana nani anahudumia kidogo.
Kwenye hilo no comment, ila Semeni ni single mother. Yes, kwa hiyo
Nafasi ipo wazi.
jimbo liko wazi, lakini kwa anaotaka kuingia ajiangalie anaweza kuingia huu muziki alafu ndo aje. Yes.
Vigezo labda kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi anahisi labda huenda akaleta proposal kwa Semeni kwa lengo la kuoa, sio kuchafua.
Kama ana lengo la kuoa namkaribisha, lakini pia vigezo, sina vigezo na masharti mengi sana, ila cha kwanza anatakiwa awe anamjua Mungu. Yes. Cha pili, kama nilivyosema mimi ni single mother, na maana nina watoto wangu, ninaishi na mama yangu. Kwa hiyo kama kweli anampenda Semeni, basi kama analimpenda Semeni apende na familia yake. Yes.
Wewe ambaye unahisi labda ni Semeni huenda akakufaa kuwa mkeo, sio kuwa kimada, tuelewane hapo, kuwa mkeo. Vigezo ndio hivyo, na watoto wawili, ana mama yake. Ukipenda ua boga, penda na ua lake.
Penda na ua lake, yes.
Kwa maana ukimpenda Semeni, upende na wanawe wawili. Mtu akikupenda akikwambia bwana kazi acha, uigizaji basi upo tayari.
Hapana, sio kweli. Shakataa watu wengi sana kwa design hiyo. Sio kweli. Sio kweli.
Unawekwa ndani unachokitaka unakipata.
Yaani sio kweli. Hapa tu nilipo napata kila kitu, lakini sio kweli. Yes.
Tena bosi wewe.
Hapana. Yaani mimi na yani achana na mabosi, mtu wa kwanza kabisa ambao alitakiwa kunikosesha mimi au kuniachisha sanaa ni babangu mzazi. Lakini kama yeye amekaa sasa anaangalia TV, anamwangalia mwanae na akasema mwanangu good, Basi hamna mtu yoyote ataniambia acha sanaa.
Babako anafuatilia kazi zako?
Sana.
Shabiki yako mkubwa.
Shabiki yangu mkubwa tukiachana na babangu, mamangu anafuatia na wananisupport vibaya mno.
Baba na mama wakionaga zile sini zako za kichawi wanasemaje?
Wanaishia kunicheka tu. Wananiambia kumbe ndo unavyokuaga hivyo ukiwa kazini. Naambia basi pambana mwanangu. Hivyo.
Ila alhamdulillah chochote unapata kupitia kazi yako sanaa.
Namshukuru Mungu. Yeah, siwezi kusema ni kiasi gani ila tunaishi. Yes.
Hebu waambie kitu basi washabiki ambao bado hawajaitazama Samahani Asante, unapitwa na nini?
Jamani, mashabiki wangu, wapenzi wangu. Kitu cha kuwasihi tu, nawaomba mufuatilie tamthilia inaitwa Samahani Asante. Samahani Asante ni tamthilia nzuri sana ambayo inafundisha, inaelimisha, inaburudisha pia. Kuna vitu vingi sana vipo ndani ya Samahani Asante. Kama unakuwa na akili timamu na ni muelewa, ukiangalia Samahani Asante utajifundisha vitu vingi sana na kuna baadhi ya vitu utaepukana navyo. Na kikubwa zaidi ni kubadilisha marafiki. Hakikisha unakuwa na rafiki sahihi. Rafiki usimwamini sana kupitiliza. Kwa hiyo uwe na mipaka fulani ya marafiki. Kwa hiyo fuatilia Samahani Asante. Imeshatoka sehemu ya 24 jana na bado inaendelea. Tamthilia ni ndefu sana. Tunaomba muendelee kuangalia, mtupe komenti zenu, tulipokosea mtuambie na tulipopatia pia mtuambie. Hivyo tunawapenda sana.
Semeni wanampataje kwenye mitandao ya kijamii? Labda mtu anataka aje awe na rafiki yako akushauri, mshauriane na mambo kama hayo.
Okay, mimi Insta natumia Semeni Actress. TikTok natumia Semi Actress, kwa maana ya Semeni nimeweka Semi. TikTok natumia Semi Actress. Facebook natumia Semi Actress. Yes.
Spelling za Semi ni S E.
Spelling za Semi ni S E M M Y. Yes.
Bana, mimi nashukuru kwa muda wako. Next time kama nikihitaji kuzungumza na wewe naomba usinipige chenga.
Usijali. Asante sana. Karibu.
Bwana, ni mazungumzo haya na mwanadada mrembo mama kama alivyosema, mmoja kati ya washiriki ambao wanapatikana kunako tamthilia ya Samahani Asante, moja kati ya tamthilia ambayo naweza kusema kwamba inafanya vizuri sana kwa sasa kunako YouTube channel ya Kitale Mkude Simba. Nenda kaitazame. Mimi nikwambie tu kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia za kishirikina, mambo fulani hivi, wadada warembo lakini ni wachawi, naamini utajitosheleza. Mimi tayari nimeshatazama na mimi ni shabiki mmoja mkubwa sana. Lawama nyingi zinakuwa mnachelewesha kutoa kazi. Huwa mnazionaga hizi?
Hizo lawama tunaziona sana na sio kwenye comment tu huko YouTube, yani tunaona mpaka mitaani. Yaani hapo nikitoka hapo nje tamthilia haijatoka, yani nitasemwa na wengine wanarusha mpaka mawe.
Kwa nini mnafanya hivi? Nauliza kwa niaba ya mashabiki.
Hiyo kufanya hivyo kwa sababu kila mtu ana utaratibu wake. Kuna mwingine anarusha kila inapofika Jumanne. Na mwingine anarusha kila Jumatano, mwingine ana siku mbili, kila baada ya siku mbili anarusha, mwingine kila baada ya siku moja anarusha. Kwa hiyo sisi ni utaratibu wetu tumejiwekea huo. Sasa kama hii hapa 24 imechelewa kupanda, na hisi ni tatizo tu la kiufundi huko ambako wana edit, lakini sio
Bosi kwa sababu ya kuoa.
Hapana, wala sio kwa sababu ya kuoa, kwa sababu bosi ameoa hivi, sisi tushamaliza kazi. Yes.
Mpandishaji ni yeye au kuna mtu anapandisha?
Mpandishaji ni yeye, ila ninaposema tatizo labda linaweza likawa la kiufundi ni kwenye editing, kwa sababu yeye sio editor. Yes.
Ila bana, mimi naongea kwa niaba ya mashabiki bana, mwambie Kitale. Watu wanakelekwa, alafu nasikia Kitale ana tabia kuachia movie no katikati. Ushakuona hizo comment hizo?
Hizo comment nimeshaziona na ni nyingi sana, lakini ni kwa wakati huo, sio sasa.
Bana, kama sasa hivi kama amepanga mafanya hayo bana, mambo yaacheni. Watu wanaweza kuwapiga kwa kweli. Watu wamemaindi.
Hayo mambo kwa wakati huo, lakini kwa sasa hivi sidhani kama hiyo changamoto inaweza kutokea, kwa sababu mpaka tumerudi mjini basi ujue kazi tumemaliza. Tulikuwa Morogoro ndani ndani huko kunaitwa Tangeni.
Mshamaliza kushuti?
Tumemaliza kushuti.
We.
Yes, mzigo upo ndani, yani tunachukua tunaweka.
Bana, wanakwambia mzigo upo ndani, wanachukua wanaweka, wameshamaliza kushuti.
Yes.
Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia hii tamthilia, hebu niambie kwenye comment hapo, vipi ambavyo Semeni anakufurahisha kwenye Samahani Asante na kwenye kazi yote ambayo ulishawahi kumuona. Kuna kazi nyingi amezitaja hapa, ameshashiriki. Tuambie kwenye comment vipi ambavyo umefurahishwa na uigizaji wake, Msafara wa Mamba na Kenge wa Kosi. Sio tu kufurahishwa, kama kuna namna yote ambayo aliyoshawahi kukukwaza au kama anakukwaza, kama na wewe unakwazika kama mimi mambo ya kichawi kumuumiza Aisha na wewe unakwazika pia, mwambie kwenye comment. Huenda kupitia comment zako anaweza akabadilika. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video Hii kunako YouTube channel yetu Nyundo TV. Usisahau kusubscribe, lakini kubwa zaidi, nenda kahakikisha unawasupport ndugu zetu. Ndio riziki zao zilipo huko. Nenda kasubscribe YouTube channel ya Mkude Simba, nenda ka like, lakini unapokuwa unatazama video zao usiache kucomment. Comment zao ndo mambo ambayo yanafanya wao waweze kusonga zaidi. Mimi nikwambie
Labda niwakumbushe kitu ambacho nimekisahau. Sisi jamani, watazamaji na wengine wote pale kwenye akaunti ya YouTube bosi wetu ameweka namba zetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kazi, bosi wetu hajatufunga sisi. Tunaruhusiwa kufanya kazi sehemu yoyote ile kwa sababu anajua tunatafuta riziki. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ana kazi, anamhitaji Semeni, anamhitaji Aisha, anamhitaji Zai, nani, Asunta, yani Mzee Kama, Gumla Senga, wote tuko wazi. Bosi wetu ametufungulia milango tukafanye kazi na sehemu zingine. Kwa hiyo namba ziko hapo, kama kuna mtu anapenda kushiriki kazi na sisi, tuko tayari, tutafute tufanye kazi. Hivyo.
Namba zipo, kama unapenda kufanya kazi nao watafute. Kubwa ni kazi, sio mambo mengine. Hata mimi ukinicheki, nataka namba Semeni, nataka namba za Aisha, nataka namba za Zai kwa ajili ya kazi, nitaweza kukupa. Usisahau kusubscribe. Thanks for watching.